Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa Maria Moses kutokea Msumbwa.
Ametokea Masumbwe
Nilikuwa na tatizo la kunuka katika mwili, kunuka, yaani kutoa harufu.
na kuumwa. Alikuwa na tatizo la kunuka mwili mzima.
Maombi ya kuweka mipaka na maadui.
Hilo ni la zamani sana. Maombi ya kuweka mipaka
Maadui. Nilisikia sauti redioni.
maadui zako. Ulisikiliza redioni, sio hapa. Kuwawekea mipaka maadui zako na kuweka mipaka mingine.
Kwa nikasikia sasa mtumishi wa Mungu anasema kwamba kuna watu ambao wana matatizo lakini wanaogopa. Ikabidi na mimi sasa aliposema kama mtumishi wa Mungu, natakiwa ujikaze, uinuke uombe. Mimi nikajikaza tu, nikakaa kitandani natetemeka, najifikiria kwamba hivi hapo sasa nikiamka mapepo na ataniombea. Yaani sasa
Kwa hiyo ulikuwa unajua una mapepo na hata sasa hivi bado unayo. Tutayatoa tu.
naona nikajiokota tu, nikajiuliza hivi hapa hivi naweza kuwa saa 9 ya usiku, Mungu amenilinda tangia saa ngapi? Ameniepusha na mangapi? Nikasema kwa kwanza nijitahidi tu niombe.
Ukashika redio
Nikaanza kuomba, nikaanza kuniongoza mtumishi wa Mungu
kwenye maombi ya saa 9.
Kaniongoza. Kaamka. Kuamka asubuhi, ile tatizo la kunuka, yaani shuka zenyewe nilizojifunika nilikuja kuziona hazinuki,
Ila wewe ndio unanuka.
hamna inui kabisa, yaani mwili hautoi harufu tena.
Baada ya maombi yale ya saa 9 mwili haukutoa harufu tena. Na mume wako alikuwa anasikia unavyotoa harufu yako, au wewe ulikuwa unajisikia?
Alikuwa anavumilia tu hivyo hivyo.
Wewe mwenyewe unavumilia hali hiyo. Na mume wako?
Alikuwa anajipuliza, anajipaka mafuta ambayo
Nauliza hivi, mume wako alikuwa anasikia hiyo harufu?
labda sasa alikuwa anasikia anajikaza.
Anajikaza na yeye. Au akafikiri ni perfume mpya hiyo kutoka kuzimu.
Namshukuru Mungu baba,
Kwa hiyo sasa hivi unuki tena, wala hiyo harufu haitoki.
sinuki tena. Na siku mbili sasa najisikiliza kwamba tatizo bado lipo, yaani limekwisha kabisa.
Limeisha, na nitakuombea baadaye tukimaliza. Sawa mwanangu?
Namshukuru Mungu sana.
Amina mama.
Mtumishi wa Mungu mbarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Nilikuwa na ndoto za kuwa naota, pia niliwekea mipaka na zenyewe. Nilikuwa naota nimepanda kwenye mti, nachotoa maji humo, nabeba napeleka nyumbani.
Ulikuwa na ndoto ukiwa kwenye ndoto.
Mara nimeota meno manne kubwa kabisa.
Kama ya tembo vile.
Yaani sasa
Jamani. Mtu huyo huyo ulikuwa unanuka, unaoteshwa mpaka na meno. Jamani.
kwa kweli Mungu ametenda sana katika maisha yangu. Hiyo tatizo la kunuka limeanza zamani sana. Sikuweza hata kusoma shule mwenzenu. Nilikuwa naingia darasani nikiingia.
Kwa hiyo ulikuwa wanakukimbia wanafunzi wenzio kwa sababu ya tatizo la kunuka. Kwa hiyo lilianza toka ukiwa mdogo,
Ndio. Wazazi wangu walihangaika sana kunipeleka kwa waganga, lakini hawakufanikiwa.
ili hilo tatizo liishe la kunuka. Bwana Yesu amekuponya sasa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Rebeka Masudi, natokea Kigoma, nimeolewa Kahama. Shida yangu ninakuja kuelezea. Mume wangu ni Muislamu, kipindi kile ananioa alikuwa amebadilisha dini akasema ni Mkristo. Lakini nilipo alidanganya.
Kwa kudanganya. Wako wengi wanadanganya.
Kwa hiyo nilipofika huku Kahama nikaona kaanza kubadilika, akasemaje, siwezi kukaa wewe Muislamu afu wewe Mkristo, kwa na sali ya Anglikana. Nikamwambia mimi hiyo dini siwezi kuingia, bora tuachane. Ndio nikaja nikamwambia mamangu mzazi ameokoka sana. Ndio akawa naomba, ndio baadaye akaja akanipigia simu akasemaje, ila mimi nimeota, nimeambiwa umeachana na mume wako kisa hilo dini. Nikamwambia mama, afadhali kuliko nikae na mtu Muislamu, bora nirudi tu nyumbani, siwezi kubadilisha dini. Ndio baadaye akaja akanipa nauli, nikaondoka nyumbani. Nimekaa, ndo baadaye akanipigia simu akaniambiaje, sasa hivi nimebadilika, naomba uje tulee familia. Nikamwambia poa. Ndo nikaja sasa.
Ukapoa kabisa na yakapoa. Kwa hiyo sasa ndio umeokoka wewe.
Ndio nikaja sasa Kahama. Siku ya Jumamosi nikamwambia ila mimi nitaenda kanisani. Akaanza sasa kubadilika, nikamwambiaje, ubadilike usibadilike, sitorudi nyuma, nitasonga mbele, lazima niende kusali kwenye dini langu. Ndio baadaye akaanza kusemaje, kama umeanza tena ule ujinga wa zamani, bora tu tuachane. Nikamwambiaje tena hiyo Uislamu utakuja kutoka wewe mwenyewe bila kujijua. Sasa naondoka kanisani na Jumapili nilikuja hapa kanisani, kama mliniona, wageni walisimama na mimi nikasimama nikapunga mkono na nikasema Alhamisi lazima niende.
Huo ni unabii kabisa huo. Na leo umeombewa pia.
Na nimekuja, hata hivyo alikuwa amekataa nisije, lakini nimekuja nikasema mimi siwezi kuacha kwenda kusali, na mamangu aliniambiaga nisiache kusali. Kwa hiyo ndio shukrani nitakuja kutoa Jumapili.
Amina. Mungu akubariki kwa msimamo.
Naombeni mniombee tu atoke kwenye Uislamu aingie kwenye Ukristo.
Usiwe na wasiwasi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Ilikuwa ni Jumatano ya wiki ijayo kuamkia Alhamisi. Niliota nimekwaruzwa na nyoka kwenye mguu. Baadaye nilivyoamka hiyo asubuhi, miguu yote nikakuta inawaka moto. Lakini baada ya hapo niliomba, lakini miguu iliendelea kuwaka moto sana. Ikipungua kuwaka moto inakuwa ya baridi tena. Ikipungua kwenye ubaridi inakuwa ya moto tena. Nilikuja hivyo hivyo kanisani, nilifika nikakaa. Baadaye mtu wa Mungu alipoanza kuombea wagonjwa, nikapita hapa mbele, akaniwekea mkono. Siku hiyo hiyo niliondoka hapa, miguu yangu imepona mpaka sasa hivi.
Sumu ya nyoka iliyosababisha moto ikapona.
Nimekuwa. Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Pascal Mihayo, natokea Zongomela.
Pasikali Mihayo, unatokea Songomera.
Ndio, Zongomela.
Ndiyo baba.
Mwezi uliopita nilijiunga na hili kanisa katika maombezi, nilitoka lakini Ushirombo.
Ulitokea Ushirombo?
Tokea Ushirombo nikahamia huku, nikakimbia kwangu kwa ajili ya wachawi.
Aha, walikuwa na kuroga.
Walikuwa wananiroga, ikabidi nimebeba pamoja.
Sasa ulikuwa na kitu gani mpaka wachawi na kusumbua hivi?
Sasa sijajua, labda
Una tumalimali, tumbuzi mbuzi nini?
kidogo, lakini sio sana.
Sio sana. Na mtu anakuonea wivu tu. Jamani.
Lakini nilipofika hapa mahala hapa kwenye kanisa hili niliombewa toka hiyo siku, yani nikapata ujasiri wa kwenda nyumbani kwangu Ushirombo, na sasa hivi najiandaa kuhamia kwangu Ushirombo.
Amina, umejenga kanyumba pale.
Nimejenga kanyumba na huku nilikuwa nimenunua ka site, lakini kutokana na maombezi ya mwezi wa 4 kwamba omba kama unachokihitaji, hata kama unauza shamba aidha kiwanja utafanikiwa. Na namshukuru sana Mungu, nimefanikiwa kuuza kwa kiwanja. Na hasa baba nakushukuru baba kwa moyo wako, nakushukuru sana, asante sana.
Zongomera huko. Zongomera huko ndiko umekauza.
Nilikuwa na kazi Zongomela hapo.
Kwa hiyo umerudi kwenu Ushirombo.
Tena maandalizi ya kurudi.
Kwa hiyo umeshauza huku Zongomera.
Nimeshauza na kule nilikuwa tayari nimeshajenga na nilikuwa nimeacha wapangaji tu.
Kumbe tajiri.
Hapana, lakini namshukuru Mungu.
Nice. Na wapangaji na
Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.